Mpendwa mtazamaji unayonitazama wakati huu, ninayo furaha kubwa sana kukujulisha ya kwamba kesho ni Jumapili. Kesho ni wakati wa ibada, na ndani ya kanisa la Victorious Church Moshi mjini tutakuwa na ibada maalum sana, ibada inayohusu ukombozi wa ufahamu wa mwanadamu, na tukijua ya kwamba ukombozi huu ni maalumu sana katika maisha ya mwanadamu, ukijua kwamba kichwa cha mwanadamu ndio kinachobeba ufahamu wa mwanadamu, na ndani ya kichwa cha mwanadamu ndio sehemu ya juu kabisa katika mwili ambayo katafsiri nyingine inaitwa ndio kiongozi au ni sehemu ya kwanza kabisa. Na ukijua ya kwamba kichwa ni sehemu ya kwanza, ndio inaongoza viungo vingine vyote. Uongozi ukiwa mbaya, maisha yanakuwa ni mabaya. Kwa hiyo kichwa kama kiongozi kikienda vibaya, na maisha yanakuwa ni mabaya. Alafu jambo kubwa sana la kuweza kufahamu ni kwamba kichwa kinapoathirika, sio mtu mwenye nacho tu ndio anaathirika, hata wale waliomfuata, hata wale walio nyuma yake pia wanaathirika vivyo hivyo. Na ndio kusema ya kwamba kesho tutakwenda kuondoa madaraka ya kiutawala mbaya ambayo yako ndani ya vichwa vya wanadamu. Tunaita utawala mbaya ulio ndani ya vichwa vya wanadamu. Na tunajua kabisa kwamba eneo la ufahamu likifunguliwa, eneo la ufahamu likikombolewa, ni wazi kabisa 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 maeneo mengine yote yatakuwa yako huru. Maisha ya mtu yataanza kuonekana yako sawasawa wakati ufahamu wake umefunguliwa, wakati akili zake zimefunguliwa. Najua neno moja nasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu, katika kitabu cha Mithali sura ya 8 na mstari wa 35 na katika kitabu cha Zaburi sura ya 3 na mstari wa 5. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Hiyo ni kuonyesha kwamba kumbe kuna akili na kuna akili nzuri, na mtu anapotaka kufikia akili nzuri ni lazima afunguliwe. Kuna mambo lazima yaondolewe kwenye ufahamu wake na kuna mambo lazima yawekwe ndani ya ufahamu wake. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii nikukaribishe wewe unaonitazama wakati huu katika kanisa la Victorious Moshi mjini, mkabara na kiwanda cha kahawa. Ni mimi Bishop Dr. Sixbert, ambao kuanzia majira ya saa 3 asubuhi na nusu nitakuwa nikiendesha operation hiyo, na hali kadhalika masaa ya jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 operation hiyo itarudiwa kwa wale ambao hawakupata nafasi katika majira ya asubuhi. Naamini ya kwamba hautakosa. Ninaamini ya kwamba hautapitwa na operation hii. Hii ni operation ya kipekee sana. Kuna watu ambao wamefanikiwa kuvuka mwaka, yani kutoka mwaka jana kuja mwaka huu, lakini hawajavusha fahamu zao kutoka katika madaraka mabaya ambayo yaliwatawala mwaka jana na mwaka juzi kuingia kwenye madaraka mapya. Kwa hali hiyo tu inaweza ikatupa picha kwamba umevusha mwaka lakini wewe hujavuka. Maana kama madaraka au mamlaka ya kiutawala mbaya ulianza nayo mwaka jana na hujafanya lolote mwaka huu, kuna hatari moja, mwaka huu ukawa mwaka kama mwaka jana. Mambo ambayo yataonekana mwaka huu ni kama yale yale yaliyoonekana mwaka jana. Mambo ambayo yatakuumiza mwaka huu ndio yale yale ambayo uliumia nayo mwaka jana. Sasa mimi nakuja kwako mwaka huu ili nipate kukusaidia kama vile ulivyohamisha mwaka, na maisha yako yahamishwe, na maisha yako yahamishwe. Mungu akubariki sana. Tuonane kesho. Ni matarajio yangu macho yangu yataona. Ni matarajio yangu utafunguliwa. Ni matarajio yangu mwaka huu kuna mambo mapya yataingia ndani ya ufahamu, kwa sababu ule utawala usiofaa umeondoka kwenye maisha yako. Mungu akubariki.